Mjamzito, inawezekana unapata changamoto ya kujikojolea katika kipindi chako cha ujauzito na unajiuliza maswali, inasababishwa na nini na suluhisho lake ni lipi? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini tuendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Kuna mmoja ya mfuatiliaji wangu hapa, yeye anauliza swali, anasema mimi nina tatizo dokta, mimba ina wiki 36 ila mkojo unanisumbua, unamwagika tu muda wote, nimeanza leo nashindwa hata kuuzuia mpaka naogopa, naomba ushauri. Sasa inawezekana wewe kwa namna moja au nyingine kwenye ujauzito wako umekuwa ukipata changamoto hii ya kuweza kujikojolea. Sasa ni vizuri sana mama mjamzito uweze kutofautisha kati ya mkojo lakini vile vile na chupa ambayo imepasuka labda inatoka maji kwenye via vya uzazi, kwa maana kwamba yale maji yanatoka ambayo yanamzunguka mtoto ambayo tunasema inaitwa amniotic fluid. Leo hii nitaka kuzungumzia kuhusiana na kujikojolea au mkojo kutoka bila kuruhusu wewe. Mara nyingi unajua kwamba unapoenda kukojoa wewe ndio unaamua kwamba sasa naweza kwenda kukojoa. Lakini wakati mwingine unaweza kuwa na changamoto ambayo mkojo unatoka bila wewe kuamua. Labda umekaa sehemu au ulicheka kidogo, ulipiga chafya, au wakati mwingine ulikuwa unatembea tu, ulikuwa unanyanyua kitu, ukakuta mkojo umeweza kutoka. Hali hiyo kitaalamu huwa tunaita urinary incontinence, ambayo inaweza kutokea katika kipindi cha ujauzito au kwa mama yeyote au mwanaume. Sasa ikitokea katika kipindi cha ujauzito huwa tunaita urinary incontinence in pregnancy au urinary incontinence during pregnancy. Sasa basi hali hii inaweza kuathiri akina mama wajawazito kuanzia 30 mpaka wakina mama 60 kati ya 100 ambao wanakuwa wajawazito. Na mara nyingi hali hii inaathiri zaidi akina mama wanapokuwa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Ndio inatokea haswa mimba inapokuwa na wiki 28, 29, 30 na zaidi mpaka wakati mwingine wiki 40, na wengine wanaweza kaendelea mpaka anapokuwa amekwisha kujifungua. Na tunajua kwamba mwanzoni mwa ujauzito, ile miezi mitatu ya mwanzoni, mama anaweza kapata hali ya kukojoa mara kwa mara ambayo haina mahusiano sana na kujikojolea. Anaweza kawa anaenda kukojoa mara kwa mara kwa sababu mji wa uzazi unakuwa umekua, na wakati mwingine ongezeko la homoni ya progesterone inaligiza baadhi ya misuli kwenye nyonga, mama akawa anakojoa mara kwa mara lakini haujikojolei. Na hali hii inakuja kupungua miezi mitatu ya katikati. Lakini kama umekuwa na hali ya urinary incontinence kwamba unajikojolea, inaongezeka maradufu unapokuwa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito wako. Hii ya kuweza kujikojolea katika kipindi cha ujauzito huwa inatokea, japokuwa hatuwezi kusema kwamba ni kawaida, kwa sababu huwa inaweza kuathiri afya ya mama mjamzito na inaweza kaathiri hali ya usafi wa mjamzito. Kuna baadhi ya wajawazito wanajionea aibu na wengine wanakosa kabisa ile maisha yao yanakuwa mabaya, kwa maana kwamba wanakuwa na msongo wa mawazo, hawawezi kusafiri, hawawezi kwenda sokoni, wanakuwa wanajifungia ndani, na mwisho wa siku wengine wanakuwa na wasiwasi hata kuweza kusema kwa wenza wao au hata kuweza kusema kwa wahudumu wa afya, wanakaa nayo na mwisho wa siku inaweza kuathiri wao kisaikolojia. Sasa hali hii ya kuweza kujikojolea huwa kuna aina mbalimbali. Aina ya kwanza kabisa inaitwa stress incontinence. Hii huwa inatokea haswa haswa kwa kina mama wajawazito na mara nyingi inatokea ni pale ambapo mama mjamzito anakuwa anajikojolea bila wewe kuweza kutaka, kipindi ambacho kunakuwa na shinikizo ambalo limeongezeka tumboni. Linaongezekaje? Kwa mfano mtu akiwa ameenda labda chooni au toilet kuweza kupata haja kubwa. Sasa kama anapata choo ngumu, anapokuwa anasukuma haja anaweza kukojoa. Lakini vile vile mama anaweza kawa amecheka, amepiga chafya, amekohoa, labda ameinua kitu kama ndoo labda ya maji, mwisho wa siku anakuta mkojo unatoka bila yeye kuweza kuamua. Lakini iko aina nyingine ambayo tunaita ni urge incontinence, kwa maana kwamba mama anakuwa na changamoto ya kile kibofu, misuli yake inakuwa inasukuma ule mkojo bila yeye kuweza kuamua, kwa maana kwamba inatokea automatic, inakuwa inasukuma mkojo na mama anaweza akaona anapata ghafla ile hali ya kutaka kuweza kwenda kukojoa, na kabla hajafika uani au toilet anajikuta tayari ameshajikojolea. Kwa hiyo unakuta ni ghafla inatokea bila wewe kutaka, unapokuwa unakimbia kwenda labda chooni au washroom, mwisho wa siku unajikojolea kabla haujafika. Iko aina ya tatu ambayo yenyewe sasa kunakuwa na mchanganyiko kati ya ile ya kwanza ambayo ni stress inatokea mtu akiwa labda pressure imeongezeka, alafu kunakuwa na ongezeko pia la hii urge incontinence. Kwa hiyo zinakuwepo zote mara zote mbili kwa mama mmoja. Unakuta wewe labda una changamoto hizo zimeungana zote mbili pamoja. Lakini aina ya mwisho kabisa ni ile ambayo unakuta kibofu kinakuwa kinatoa mkojo hauishi, ambayo kitaalamu tunaita overflow incontinence. Na hii kwa mama mjamzito ni mara chache sana kuweza kutokea. Huwa inatokea kwa wanaume ambao wana changamoto labda ya tezi dume, kwamba imekuwa kubwa sana, imeleta hitilafu kwenye ule mrija wa mkojo ambao unatoka kwenye kibofu mpaka nje, na mwisho wa siku mkojo unakuwa Hautoki vizuri, wakati mwingine unaweza kuwa umejaa kwenye kibofu na mwisho siku unatoka bila mawasiliano na unajikuta unajikojolea. Japokuwa kwa mama mjamzito ni mara chache sana. Kwa mama mjamzito inaweza kutokea hiyo ya kwanza ambayo nimesema stress ndio mara nyingi zaidi, ambayo kutokana na pressure ambayo imeongezeka katika kipindi cha ujauzito. Sasa kuna sababu na vihatarishi ambavyo vinaweza kuchochea mama mjamzito kuweza kupata hali hii ya kuweza kujikojolea. Sababu ya kwanza kabisa ni mabadiliko ya homoni. Homoni ya progesterone ambayo huwa inaongezeka katika kipindi cha ujauzito, na hii ndio huwa inashikilia hiyo mimba, huwa inaweza kulegeza zile tishu zote za mwili. Sasa ikitokea imelegeza zaidi misuli ambayo ipo kwenye uvungu wa nyonga, ambayo wakati mwingine huwa inatengeneza ule mlango wa pili ambao unahusika katika kuweza kutoa mkojo au kuzuia mkojo usiweze kutoka. Sasa kama imelegea vile, mwisho wa siku unaweza ukawa unajikojolea, na wakati mwingine inaweza kutokea hata mimba ikiwa miezi mitatu ya mwanzoni kwa sababu ya ongezeko la hii homoni. Lakini vile vile sababu nyingine ni kutokana na ongezeko la mji wa uzazi. Mji wa uzazi unapokuwa umeongezeka huwa unasukuma kile kibofu cha mkojo. Inaweka pressure kubwa kwenye kibofu cha mkojo. Ikiweka pressure kubwa kwenye kibofu cha mkojo, kile kibofu cha mkojo kinakuwa hakikai kwanza na mkojo mwingi, na wakati mwingine kinajaa haraka, na endapo kikijaa ukipata changamoto, kwa mfano kama imeambatana na ongezeko la homoni, unapokuwa unacheka mama mjamzito, unapokuwa unapiga chafya, unanyanyua kitu, unajikuta mwisho wa siku umeweza kujikojolea. Mtoto mkubwa tumboni, unapokuwa na mtoto mkubwa tumboni, mji wa uzazi unakuwa mkubwa sana, kibofu kinapungua ukubwa wake, mkojo unakuwa huwezi kukaa, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta ile misuli ambayo ya uvungu wa nyonga nayo inalegezwa, na mwisho wa siku inakuwa dhaifu, na tunajua kwamba ndio inayounda ule mlango ambao unazuia mkojo usiweze kutoka. Kwa ule mlango unalegea na mkojo unakuwa unatoka bila mawasiliano, au ukicheka tu unajikuta umeweza kujikojolea. Lakini vile vile mama mwenye mimba ya mapacha tunajua kwamba kuna ongezeko kubwa la homoni, mji wa uzazi unakuwa mkubwa, ile misuli ambayo ipo kwenye uvungu wa nyonga inalegea zaidi, mlango ambao unaruhusu mkojo unalegea zaidi, mwisho wa siku mkojo unaweza kutoka bila mawasiliano. Lakini vile vile mama mwenye historia ya kujikojolea, inawezekana ulikuwa unajikojolea kabla ya kuweza kubeba ujauzito, ukaja kubeba mimba, inaweza ikawa endelevu. Kama kwenye familia yako kuna mama au ndugu yako alikuwa anajikojolea, mwisho wa siku inaweza ikawa na wewe kumeikuta. Lakini vile inawezekana kipindi cha nyuma ulipojifungua uliumia, ukaharibu ile misuli ya kwenye uvungu wa nyonga, mwisho wa siku ikawa dhaifu na ikaleteleza kuweza kupelekea kwamba hiyo misuli kwa sababu dhaifu na mlango ukawa dhaifu, ukawa unajikojolea. Lakini vile vile kuna baadhi ya ulaji wa vyakula ambao vina kafeini kama soda, lakini vile vile kuna matunda ambayo tunaita citrus fruit kama limao, haya machungwa yanaweza au ndimu inaweza kuchochea kuweza kupelekea kibofu chako kuweza kusukuma mkojo kabla labda mkojo hujajaa na ukajikuta umeweza kujikojolea. Kuna baadhi ya kina mama wanakuta wana changamoto ya kukohoa muda mrefu au wana hali ya kupata ile funga choo au choo kigumu. Hiyo inaweza ikachochea mama mjamzito kuweza kuishia kuwa na changamoto hii ya kuweza kujikojolea. Kuna baadhi ya kina mama unakuta ana uzito mkubwa. Tunajua uzito mkubwa unapokuwa umeongezeka ndio unapelekea udhaifu kwenye ile misuli ya uvungu wa nyonga, na mwisho wa siku inakuwa dhaifu na mlango unakuwa ule dhaifu ambao unazuia mkojo. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kabla hujafika uani au mkojo ukiwa unataka kucheka, mkojo unatoka wenyewe bila mawasiliano. Sasa mara nyingi hali hii huwa inaweza kuleta changamoto kwa kina mama wajawazito, inaweza kuleta msongo wa mawazo, wengine wanakuwa na wasiwasi sana, wanakosa kujiamini, na wakati mwingine inaweza kuleta hitilafu. Japo kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kufanya ukaenda hospitali ukaweza kupima mkojo kuangalia labda kama una maambukizi, lakini vile vile kwenye mkojo kuna damu, ni vyema kuweza kwenda hospitali. Ukiwa unakojoa mkojo unapata maumivu, ni vyema kuweza kufanya vipimo na kuweza kujua pengine ni UTI au urinary tract infection, kwa maana kwamba kuna maambukizi kwenye mfumo wa mkojo na sio changamoto hii. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama ni vyema kuhakikisha kwamba mnaweza kutofautisha, na kama mmeshindwa ni vyema kuweza kwenda hospitali ili uweze kutofautisha kati ya huo mkojo au maji ambayo yanatoka kwenye mji wa uzazi. Mambo ya kufanya. Kuna mambo ambayo unaweza kufanya ili kuweza kupunguza changamoto hii au kuweza kuizuia. Cha kwanza kabisa, hakikisha unaepuka kula vyakula ambavyo vinaleta changamoto kwenye kibofu au ile misuli ya kibofu inaweza kusukuma mkojo au kuleta changamoto kwenye kile kibofu. Kwa mfano, ni vyema kuepuka vyakula vyenye kafeini kama soda hizo, Coca-Cola au Pepsi, lakini vile vile ni vyema kuweza kuepuka kahawa na vyakula kama chocolate ambavyo vina kafeini. Ni vyema kuweza kuepuka matunda kama citrus au kupunguza, usiyatumie kwa wingi. Vyakula ambavyo ni spicy ni vyema kuweza kupunguza. Maji ya kunywa, kunywa kwa wastani, kwa mfano lita 2 mpaka lita 2.5. Usinywe mengi sana, haswa kipindi cha usiku ni vyema kuweza kuepuka kunywa maji kwa sababu utaamka mara nyingi sana na utaanza kukosa usingizi. Lakini vile vile ni vyema kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi. Mazoezi ambayo unataka kuweza kufanya Ni mazoezi ambayo yanaitwa Kegel. Ni vyema kuweza kwenda hospitali, utakutana na mtaalamu wa mazoezi, atakuelekeza namna ya kufanya mazoezi ya Kegel ambayo yanaimarisha ile misuli ya huku chini au misuli ya kwenye uvungu wa nyonga. Lakini vile vile mama mjamzito unashauriwa kuweza kurelax, kupata muda mwingi wa kuweza kupumzika. Lakini vile vile usikae na mkojo muda mrefu. Ni vyema kuweza kukojoa mara kwa mara na hakikisha umekojoa mkojo wote umeweza kuisha, kutokana na kwamba tumesema kwamba zile homoni huwa zinapelekea mkojo unaweza kubaki, wakati mwingine ile misuli inakuwa haicontract vizuri. Kwa hiyo ni vyema kuweza kukojoa mkojo mara kwa mara, kila baada ya masaa mawili ni vyema kuweza kukojoa, kwa sababu huwezi, wakati mwingine ukiwa na changamoto hii huwezi kukaa na mkojo zaidi ya masaa mawili. Angalau kila baada ya masaa mawili uweze kukojoa na uhakikishe mkojo umeweza kuisha wote. Vile vile ni vyema kuweza kudhibiti ongezeko la uzito katika kipindi chako cha ujauzito. Yaani uzito wako uweze kuongezeka kwa wastani, usiongezeke uzito mkubwa sana. Na hapa unaweza kuzingatia kwa kufanya baadhi ya vitu. Lakini vile vile ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa na pedi ili kuweza kuzingatia usafi na kuzibadilisha mara kwa mara pale ambapo unakuwa unapata changamoto hii. Kwa hiyo kama unapata changamoto hii ni vyema kuweza kwenda hospitali. Japokuwa hatushauri sana mama mjamzito aweze kutumia dawa, kwa sababu hali hii inatokea kutokana na mabadiliko ya ujauzito, na ukishajifungua huwa mara nyingi inapotea. Kwa hiyo utafanya hayo mazoezi ambayo utaelekezwa na mtaalamu wa mazoezi na kuepuka hivyo vyakula na kupunguza maji. Ni vyema pia kuhakikisha kwamba unapata choo laini kwa kula vyakula vyenye mboga mboga na nyuzi nyuzi za kutosha kama matunda, ili kuepusha kupata choo ngumu. Unapopata choo ngumu, unaposukuma kwa nguvu unaongeza pressure tumboni, mwisho wa siku na ile pressure inapoongezeka inaleta udhaifu kwenye misuli ambayo ipo kwenye uvungu wa nyonga. Sasa basi, mara nyingi hatushauri sana kuweza kutumia dawa katika kipindi cha ujauzito, labda kama hali hiyo imezidi sana. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati huo. Sasa inawezekana unajiuliza maswali kuhusiana na chupa kupasuka maana yake nini, haswa kabla ya kuweza kujifungua, ambao tunaita premature rupture of membrane. Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo na madhara yake unataka kujua, unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na kupasuka kwa chupa kipindi cha ujauzito kabla ya kuweza kujifungua au kabla ya uchungu. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.